Jina langu ni Cosmas Ngangaji, mkurugenzi wa mipango kutoka Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ofisi ambayo iko chini, ni mojawapo ya ofisi zilizoko chini ya Ofisi ya Rais, na kwa mamlaka iliyopewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, inahusika na mifumo na miundo ya uendeshaji wa shughuli za serikali na usimamizi wa rasilimali watu katika utumishi wa umma. Sasa hapa tupo kwenye kongamano ambalo ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya ufuatiliaji, tathmini na kujifunza. Hili ni kongamano la pili, lakini mwaka jana kulikuwa na kongamano la kwanza, na lile kongamano la kwanza liliandaliwa na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Katika kongamano lile mgeni rasmi alikuwa Waziri Mkuu mwenyewe Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika kongamano lile Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekeza mambo kadhaa, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kuimarisha swala la ufuatiliaji na tathmini. Lakini pia alitoa maagizo ambayo yalielekeza maafisa masuuli washiriki kikamilifu na waipe nafasi dhana ya ufuatiliaji na tathmini katika uendeshaji wa shughuli za serikali, kwa maana ya kwamba sekta ya umma. Sasa hili ni kongamano la pili. Katika kongamano hili la pili linapofanyika, yako mambo ambayo yanatokana na maagizo aliyotoa. Nimetaja mawili tu, lakini yalikuwa hayakupungua saba. Yale makubwa, mojawapo katika utekelezaji wake kwa kuangalia umuhimu, manake alionyesha umuhimu wa dhana yenyewe ambayo labda kwa kidogo tu nielezee. Swala la ufuatiliaji ni utaratibu wa kuangalia utekelezaji wa mipango, ambayo mipango inaangalia muktadha wa taifa mpaka kwenye miradi. Sasa ufuatiliaji ni kuangalia utekelezaji wa mipango kama kwa namna gani unakwenda sawa sawa na ilivyopangwa, au umetetereka kidogo, au tumepotea. Dhana ya kuangalia tunatekeleza sawa sawa, tumetetereka au tumepotea ni kwa ajili ya kuleta marekebisho kabla mambo hayajaharibika kabisa. Na hii inatokana na kwamba ukishatengeneza mwelekeo ni rahisi kubaini kwamba umepotea kama utakuwa na jitihada mahususi kama hizo za ufuatiliaji. Na swala la ufuatiliaji linajikita zaidi kwenye tunasema vile vitendea kazi vya ambavyo vinatakiwa kufanyika, inputs. Kwa wakati mwingine unaweza kusema ni malighafi, lakini malighafi haitoshelezi. Lakini pia unaangalia, je, vitendea kazi vilivyotumika vinatosha au ndio katika yale makundi matatu tumetetereka kidogo katika kuvipata au tumepotea, hatukufanya kabisa kinachotakiwa. Lakini eneo jingine ambalo ufuatiliaji unaangalia kwa ukamilifu ni ile michakato. Michakato, Kiingereza wanasema processes. Hapa napo ni kuangalia huu mchakato unafanya kazi sawa sawa ili tuweze kupata huduma ambayo inatakiwa. Na hii sasa nikisema huduma ambayo inatakiwa, manake unaangalia mradi unatoa huduma inayotakiwa au taasisi inatoa huduma inayotakiwa, au ukienda kwenye muktadha mkubwa kabisa, je, sekta ya umma inatoa huduma inayotakiwa? Hapo ufuatiliaji una kazi yake. Lakini eneo la pili tunalolitazama Kwenye dhana ya ufuatiliaji na tathmini ndio hili ambayo inasema tathmini, ambapo tathmini ni mfumo wa kutafuta ushahidi wa kwamba huduma inayotolewa inatoa matokeo yanayostahili, yanayotakiwa, yanayokwenda kule ambako ilidhamiriwa. Na maelezo yangu yote yanaonyesha kwamba ukiwa na mwelekeo utajua kwamba hujapotea kama utafuatilia, lakini kama huna uelekeo, kokote tunakoenda ni sahihi. Sasa nije sasa, baada ya kuizungumza dhana hiyo, ukikusanya taarifa zile za kuonyesha kwamba ile vitendea kazi, michakato na huduma iko namna gani, ukaipata ile taarifa halafu isitumike, huwa haina maana. Na kwenye tathmini napo pia ukiangalia huduma inayotolewa inatosheleza. Je, huduma ile inayotolewa inatolewa kwa tija? Huduma inayotolewa inatolewa kwa ufanisi? Huduma ile inazingatia usawa halisi, equity? Huduma ile inayotakiwa iko relevant? Relevant nadhani Kiswahili chake inasema kwamba ina mwelekeo ule uliodhamiriwa au inakidhi matakwa. Lakini pia kwenye tathmini tunaangalia uendelevu, sustainability. Sio unaweka mradi wa maji, baada ya muda mfupi maji yanatoka machafu au maji hayatoki kabisa. Kwa hiyo ilikuwa kama kuwaonjesha wananchi au wanufaikaji. Lakini ukiweka misingi ya uendelevu ambayo umekusanyia ushahidi wake, basi watu watapata huduma iliyodhamiriwa na kwa muda wote. Hapo nadhani nitakuwa nimetosheleza kuzungumzia dhana ya ufuatiliaji na tathmini, msingi wake na zinatoa kitu gani? Taarifa za kuleta marekebisho. Sasa taarifa zile kama hazitumiki, maana yake ufuatiliaji na tathmini haujatoa thamani ya fedha. Ili utoe thamani ya fedha, sasa serikali na kwa kongamano hili la pili imeimarisha, pamoja na mambo mengine, imeongeza swala la kujifunza. Kwa hiyo sasa baada ya kuzungumzia ufuatiliaji na tathmini, sasa hivi serikali inazungumzia ufuatiliaji, tathmini na kujifunza, ili yale yaliyopatikana yarudi kuboresha utekelezaji, yarudi kuboresha maamuzi ya kisera, yarudi kuboresha manufaa ya huduma ya umma ambayo inatolewa. Lakini ufuatiliaji hauishii tu kwenye huduma za umma, hata huduma za sekta binafsi, huduma zinazotolewa kwenye hizi taasisi za madhehebu nazo pia zinahitaji ufuatiliaji, tathmini na kujifunza. Mojawapo ya maboresho yaliyofanyika katika hii ya pili ni kwamba sasa eneo linalohusika mawanda yamepanuliwa, kwamba tunatazama sekta ya umma na sekta isiyo ya umma. Hilo ni eneo la kwanza ambalo linatokana na yale maelekezo ya Waziri Mkuu. Lakini eneo la pili ambalo nalo ni sehemu ya utekelezaji ambalo na sasa hivi limejitokeza ni kwamba kule kuimarisha ufuatiliaji na tathmini kumefanyika kwa kuanzisha vitengo vipya kwenye wizara, taasisi za umma, na tunadhani hata sekta binafsi inatakiwa iwe na vitengo hivi ambavyo viko imara ili viweze kukusanya taarifa na viweze kutoa zile taarifa kwenye maamuzi, huduma kwa wananchi iwe nzuri na endelevu. Sasa eneo jingine ni kwamba katika kuboresha, baada ya maelekezo ya Waziri Mkuu, kwanza kitengo cha kitaifa kilichokuwa kinaangalia ufuatiliaji na tathmini kilikuwa Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Ikatazamwa kuona je, hapo ni sahihi? Nadhani hii nayo ni sehemu ya kujifunza. Ikaonekana ili kikae mahala pazuri na kiwe na nguvu, kimeanzishwa sasa Ofisi ya Waziri Mkuu kwenye sera, bunge na uratibu, ili kiweze sasa kuendana na yale mamlaka alionayo Waziri Mkuu ya kikatiba kwenye Ibara ya 52 inayompa mamlaka waziri mkuu kusimamia utekelezaji wa serikali wa kila siku na bungeni. Kwa hiyo hayo ni maboresho ambayo yameendana na tangu kongamano la kwanza na kuja kwenye kongamano la pili. Na huku kwenye wizara kote vitengo vimeanzishwa. Mwanzoni vilikuwa chini ya idara ya mipango na sera, lakini sasa vimekuwa vitengo kamili, navyo vinaripoti kwa afisa masuhuli. Na hapo ndipo ambapo inakuja aliagiza maafisa masuhuli waje kwenye kongamano hili la pili, na wamekuja. Makatibu wakuu walikuwepo, marasi walikuwepo, na kimsingi kongamano hili la pili limekuwa na watu wengi zaidi walioshiriki. Nayo hii inaonyesha tumejifunza, tumetekeleza maelekezo, na kwa kweli kongamano hili la pili limekuwa zuri sana. Na kutokana na majukumu mengi ilikuwaje waziri mkuu, lakini mfunguzi wa kongamano hili amekuwa naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, mbunge, naibu waziri mkuu uratibu. Na amelizungumza vizuri swala la uratibu ni pamoja na kurekebisha ambavyo haviko sawasawa viende katika mtiririko unaotaka ili utendaji, amesisitiza utendaji uwe bora, na ametoa maagizo yasiyopungua 9, ikiwa ni ambayo yote yako kwenye kuimarisha dhana nzima ya ufuatiliaji, tathmini na kujifunza, ili sekta ya umma na sekta isiyokuwa ya kiserikali zote ziweze kutoa huduma, kwa sababu zote zinahudumia wananchi kwa ukamilifu. Labda tu kwa kumalizia niseme yaliyofanyika ni mazuri sana, hayana budi kwenda bila pongezi. Mimi binafsi kwa sababu nilishiriki kwenye kongamano la kwanza na hili la pili, nadhani ni vizuri kila mmoja akajua kwamba serikali imedhamiria na imeonyesha utendaji wa kuboreshwa unaotokana na ufuatiliaji, tathmini na kujifunza.